Changamoto za maisha zimepelekea watu wengi kukata tamaa maishani, haswa baada ya kukosa ajira ya taaluma walizosomea. Hata hivyo, katika kijiji kimoja eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, kuna mwanadada ambaye baada ya kumaliza mafunzo katika shirika la NYS na kutarajia kupata ajira ya udereva bila mafanikio, aliamua kurudi kijijini kutafuta riziki. Hii hapa simulizi ya Beatrice Dodoi ambaye amepata umaarufu huko Funyula kwa kazi yake ya kutengeneza matofali.
Niliingia NYS, tukakuja tukapelekwa mahali panaitwa Ukambani kuhudumia taifa. Tukakaa huko miezi karibu 6 hivi, na nilikuwa nimeapply nini hii course ya driving, na mwisho ikakuja nikaenda driving na nikasomea driving. Nilipomaliza hiyo driving yangu, mimi nikarudi nyumbani kwetu Bukiri, na ndio niko hadi sasa, na niko na kila kitu, hata driving license niko nayo, na nimeweka tu kwa nyumba. Niliona hakuna haja, kama sijapata mtu wa kuniandika kazi nisiendelee tu kukaa hivyo idle, ndio nikaingilia hii kazi ya bricks. Chenye kinanisukuma ni maisha, na kuna uzuri wenye napata hapo, sababu ni ile kazi yenye unafanya ukiwa nyumbani. Hata unaweza rauka asubuhi uende kwanza shambani, alafu mwisho urudie kutengeneza hizi bricks. Naweza uza elfu karibu 3 ama 4,000 mwezi mmoja, kama napiga tu hizo bricks zifike mahali zikauke, nitafute kuni. Hiyo mwezi wa pili sasa ni kuchoma, inakaa hapo nikingojea makastoma wakuje. Ndio naipatia period ya miezi 3. Sigalame High School wamekuwa wateja wangu. Kuna building zimejengwa hapo karibu building 5. Walikuwa wanachukua bricks kutoka kwangu wakijenga hiyo shule. Na hata kuna kanisa hapa Muramba inaitwa Free at Last. Hiyo kanisa kutoka chini hadi juu, mimi ndio nilitengeneza hizo bricks. Niliambia pastor wa hiyo kanisa sitaki kulipwa, wacha tu mimi nitengeneze hizo bricks, lakini Mungu ndiye atanilipa. Niliwasaidia karibu bricks 4,000 na zikatoa hiyo kanisa kutoa chini hadi hapo kwa msingi mahali penye imefika kwa linto. Kuna changamoto kupitia kwa hizi bricks. Usipokuwa na bidii, hiyo udongo inaweza kaa hapa hata ikauke ikushinde tena kutengeneza. Ni kujitoa tu kwa roho moja na kujitoa kwa nguvu utengeneze. Kitu ingine unaweza itengeneza vile nimetengeneza hivi bricks, ukose pesa kupata kuni. Mwishowe mvua ikuje iharibu hizo bricks zote. Unaweza choka tena ukose tena kutengeneza bricks siku ingine.
Asante sana.
Karibu.
Ya, natafuta matofali ya kujenga.
Wakati wenye natengeneza hivyo bricks, familia wananijua, wananielewa, wanaona tu hiyo ni kazi yenye mimi nimejitolea kwa roho yangu. Lakini sasa wale wapita njia wengine wanasema ati mimi natumia bangi kufanya hiyo kazi, lakini mimi huwa situmii bangi. Ni nguvu tu, na naomba Mungu azidi kuniongezea nguvu. Hata vijana wengine wakipita nikitengeneza hizo bricks wanasema hiyo ni kazi ya kukaa kujichafua, lakini unakuwa tu mchafu kwa muda, mwisho unaoga na unaweza vaa ile nguo yako yenye unaweza vaa yenye unatarajia ni safi. Kuolewa, nilijaribu kuolewa, lakini kulingana na hali ilinisukuma ikabidi mi nitoke kwangu nirudi kwetu. Mchana naweza nafanya kazi ya bricks, na usiku mimi naenda kufanya usoja. Mpango wangu wa baadaye, mimi nikipata mtu aniandike upande wa driver, naweza, na tena hizi bricks siwezi iacha, na drive tu, na hata naweza tumia watu kuwalipa pesa waendeleshe hii mradi yangu, sababu ni mradi yenye inalipa.